Nilikuwa nasoma darasa la tano. Niliacha kwenda shule kwa sababu nilikuwa siendi. Nilikuwa siendi shuleni, mwalimu akaja akaniletea barua, akaja nikaenda shuleni. Nikawa tena nikatoroka hapo shuleni nikakimbia, nikawa siendi shuleni hivyo hivyo. Wakaja wakanikamata wakanipeleka shuleni, mwalimu mkuu akasema hivi, yaani huyu afutwe tu shule, hawezi shule kusoma.
Ongeza sauti.
Ndio nikafutwa shule mpaka sasa hivi niko huku mjini. Nilikuwa siendi shuleni kama nimechelewa kuhesabu namba, siendi shuleni. Nakaa nje ninabana. Siku nyingine nikienda nihesabu namba naenda shuleni napigwa viboko. Nikihesabu namba wananipiga viboko, jana sikuja. Hivyo hivyo tu. Nikiwa nimechelewa kuhesabu namba siingii darasani. Ni tu naona wenzangu wanapita hapo nyumbani. Naokota vyuma, mimi nikawa naenda nao naokota, narudi nyumbani napeleka hela naokota hivyo hivyo. Hadi nikajaga nikatoka sa nyumbani. Siku ya kwanza nikalaga nje nikarudi nyumbani asubuhi. Mama akanipiga, akanikataza kuwa nakuja kulala mjini, nikawa tena hivyo hivyo. Nikawa tu nakuja hadi sasa hivi bado niko huko.
Nilikuja na gari ya Sheraton nikajaga nayo huku, ndio tukawaga tunakaa na rafiki zangu, tukawa tukiamka asubuhi tunaamshana, tunaenda kutafuta vyuma, tunaenda kupima kwa Mama Imani au tunaenda kupima hapo kwa Mzee Hamisi. Pakulala tukawaga tunalala hapo hivi kwenye kuna sanduku hapo hivi, kuna kamtaro hapo ndio waga tunalalaga. Huku nilikuja kwa sababu moja, tulikuwa tunakaa nyumbani mimi na baba. Yeye baba alikuwaga siku kwa mwezi akipokea mshahara alipofanyia kazi, anaenda kunywa pombe, mimi usiku ananiacha. Akirudi ndani anarudi na mwanamke, mimi ananilaza yaani choo ya ndani kwa pembeni yake, sasa kwenye mlango wa choo hapo ndio anaponilaza. Mimi nikatokaga nyumbani nikajaga huku. Nilikuwa nachukiza sababu sio kwa eti mimi na ananilaza mbele ya mlango wa choo afu yeye analala na mwanamke ndani. Ndio hicho kitu nilichochukiaga na nikatoka na nyumbani, hata majirani walikuwaga namwambia.
Nilikuwa nyumbani na baba mzazi akaleta mwanamke mwingine. Hivyo kaleta mwanamke mwingine, yule mwanamke akanitesa, niambia nioshe vyombo, nifue nguo, nifagie uwanja kila siku, nifue nguo zake. Nikaja nikatoroka, toroka ndo nikaja huku. Nilipokuja huku nilikomea la nne.
Nyumbani mimi kilichonifanya nitoke kuna sababu. Na kipindi nilitoka mimi mwenyewe tu bila kosa lolote. Nilivyorudi niliambiwa hivi, ondoka hapa katika nyumba yangu, sitaki kukuona. Na mimi nikaondoka kweli, na mimi sababu nilikuwa namjua bibi yangu alikuwa ni mkali, akisema kitu arudishi, yaani arudi mara mbili. Mimi kwa sababu nilivyokuwa namjua nikaamua kuondoka. Ndio unaona sasa hivi naishi ya maisha ya hivi. Maisha yangu mimi ni ya kukaa tu mtaani, kujitafutia hela mwenyewe na wenzangu tu hao wanaoona wapo. Tunakaa tunalala sehemu tunalala pale hivi stendi tunapolala. Na wengine baadhi yetu kuna wengine wanaenda kuomba hela, wengine wanaenda kutafuta, na wengine wanakaa tu yaani tunawahudumia wengine, tunawapa kama wengine hawajiwezi kwenda hata kutafuta. Unamsaidia tu kama kumsaidia, kumnunulia chakula unamnunulia. Sasa hivi mimi babangu alikuwa anakaa Sengerema tu hapo. Katika alipokuwa anakaa Sengerema, sasa mimi nilikuwa natamani sana kwenda wapi? Nikimaliza la saba niende wapi? Kwa baba nikakae. Sasa bibi naye akawa ananizungusha sana, mara aniambie hivi, wewe subiria babako tu atakuja akuchukue uende naye ukakae naye huko. Na mimi nikawa na mimi nikatumia tu upole, na mimi nikawa nakaa namsubiria. Hivyo hivyo tu nakaa, mwisho wa siku nakuja naambiwa ondoka katika nyumba yangu. Mimi maisha siyafurahii, lakini ninachotamani ni kusoma tu shule na niweze na mtu yaani nitokee mtu yote anikizie mahitaji yangu. Nataka nisome shule, nikae vizuri. Sitaki kuwa kama tena, sitaki tena kuwa kama hivi nilivyokuwa. Natakiwa kuendelea form 1. Ninachoomba tu mimi yaani nataka tu nisome nifike mbali.
Na niweze kukiziwa mahitaji yani ya kwangu yale ninayoyataka, nataka nisome. Mimi sitaki, siyapendi haya maisha. Nataka tu nisome. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna wasamaria wema waweze kunisaidia.
Kwa siku nikiokota vyuma napata kuanzia 3,000 au 5,000. Naenda kula, ingine naobaki. Nakaa humo hivi wanaume tangawizi, naangalia TV, naagiza hata tangawizi na karanga nakula. Nikitoka hapo hela itakayobaki nakuja huku muda kama huu ndo naenda kula usiku.
Nikiugua mfano mwenzako kama ana hela kubwa, unamwambia ukopesha au mwambie hata atakusaidia, unaenda kununua dawa. Mashuka, magodoro tunatafutaga nanili maboksi au tunaenda kutafutaga, tunatafuta yale majunia makubwa yale, tunaingiamo karibia wanne au watatu.
Mimi kama mzazi vile vile sipendezwi, kwa sababu na mimi nina watoto kama hawa. Sijisikii vizuri kwa sababu huwezi kumkatalia, ukimkatalia naye ndo hata hela ya kula anakuwa hana. Bora hata apate riziki ya kula. Serikali yabidi jitahidi kuhusu hao watoto, kuwaelimisha wazazi. Maana wengine wanakimbia majumbani kwao kutokana na mateso ya wazazi. Mtoto anateswa mpaka anakimbia, anaingia mtaani. Kwa hiyo serikali iangalie sana wazazi wa hao watoto. Hata kama wanataka kuwakusanya au kufanyaje, lakini wadili kwanza na wazazi wao. Inakuwaje mpaka watoto wanatoka?
Kwa sisi tunaoshindaga nao hapa, kwanza kuna muda uwaga wanauguaga, wanaumwa ghafla, na katika kuwasaidia kwetu sisi, chochote ambacho sisi tulichokuwa nacho uwaga tunatoa, tunawasaidia, wanafanya masuala hospitali. Na kingine swala la kula, tukiona kuna mwingine amezidiwa kabisa kwenye swala la kula, waga tunanuaga chakula. Na sasa nipo na bla zangu, waga anawapigaga sana kampani kwenye swala la kula. Sasa kuna muda sisi tunakuwa tuko tight sana kwenye swala la kula. Kwa hiyo kuna muda mwingine wanapataga changamoto wanapokuwa wanashinda na njaa. Na kikubwa zaidi ninachoonea mimi huruma kwenye swala la kulala. Yaani kulala inakuwa ni shida, ni changamoto, wanalala nje ya hizi feremu, na kulala kwao ndo kama hivyo, wanakusanya sijui maboksi, sijui manini manini, vitu kibao, mashuka ambaye hayaeleweki, ndo wanakaa wanajifunika. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali, sasa ni serikali yetu ya mama yetu, nadhani ni mlezi, aweze kuwasaidia hawa watoto ili waweze kuondokana na hii changamoto. Na kikubwa zaidi, na muomba mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, ili ikiwezekana watembee haya maeneo waje kuwaona hawa watoto wanapopata changamoto. Kiukweli ni wanapata changamoto kubwa sana.
Kwa hali ya watoto wengi ambao pengine hata unaweza kuwaona mitaani kwetu Geita hapa, ni sehemu ya matokeo ya ukatili, aidha wanaofanyiwa majumbani, aidha kunyimwa baadhi ya haki zao ambazo wangezipata wakiwa katika familia zao. Na ndio maana hapa sehemu yangu ya ujumbe wa leo nimeendelea kuhimiza kwamba taasisi yetu ya familia ni taasisi ambayo ni muhimu mno katika kuondoa swala hili la ukatili. Mipango ambayo tunayo kama wilaya ya kushughulika na watoto hawa ambao wako mitaani au watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, tumeshaanza kazi na idara zetu za maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, na kazi yetu ya kwanza ilikuwa ni kuwatambua, kuwajua wako wangapi pengine, lakini pia kujua wanakotoka, wanatoka wapi, lakini pia hali yao ya kiafya au kielimu na yenyewe pia ikoje. Kazi hiyo ya kwanza imeshakamilika tayari, na kazi ya pili tumeandaa pia mpango na andiko ambalo tayari tumeshalipeleka kwenye shirika hili la Plan International kwa ajili ya kuweka mkakati wa kushughulika na kuwasaidia watoto hawa wadogo ambao wanazagaa mitaani kwa mazingira ambayo ni magumu sana. Kwa hiyo mpango wetu ushakamilika. Tunahitaji kuona kwamba mtoto ambaye ana haki ya kwenda shuleni basi tumpe nafasi na tumpe fursa ya kwenda shuleni. Mtoto ambaye ana fani ya ufundi basi naye tutafute hali ambayo tutampa mazingira haya ya kiufundi aweze kuendeleza kipaji chake.
Na ukweli kwamba Watoto hao wanaendelea kuongezeka. Kwa halmashauri yetu tulijaribu kufanya takwimu 2013/14 tukapata idadi ya watoto kama 83 ambao tulifanya jitihada za kuwarudisha makwao, ambao walikuwa tayari katika kurudi makwao na waliokuwa wanatoa taarifa sahihi ni sehemu gani wanatoka. Na bado tuliendelea kusisitiza kwamba angalau kila mzazi aendelee kutimiza wajibu wake kwa ajili ya kumlea mtoto na kumpa yale stahiki, hasa kumpa ulinzi na usalama kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Na kwa sasa tumejaribu kufanya takwimu tena, maana tunaamini kwamba wakati watoto kuongezeka mtaani wanakuwa zaidi mwezi wa 6 na mwezi wa 12, na kwa kipindi hiki tumefanya takwimu zimeonyesha watoto kama 43 hapo, lakini bado tunaendelea kufanya ufuatiliaji na kufanya takwimu ili tuweze kujua ni wangapi wanaweza kuwepo katika mitaa yetu. Kiuhalisia watoto hawa saa nyingine wanaweza kuwa wanasema ukweli, lakini saa nyingine wanakuwa waongo kutokana na kwamba kweli si kweli kwamba kila mzazi anaweza kumfanyia vitendo vya ukatili au mlezi mtoto, na hicho kikamsababishia mtoto huyo kukimbia makwao. Maana tunaamini hata sehemu alipo si salama na zinaweza kuwa na ukatili mkubwa kuliko ukatili wanaofanyiwa na walezi wao walioko majumbani. Na mpaka sasa tunaendelea kufanya uhamasishaji kwa kupitia kamati za MTAKUWA ambazo ni ulinzi na usalama wa mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili, ambavyo tunaendelea kuwajengea uwezo kamati hizi ziweze kufanya kazi kiufanisi au kuweza kutekeleza majukumu yake kiufanisi ili watoto hao wote waweze kurudi makwao. Lakini wale wote ambao tunaendelea kuwapata na wakawa wanatoa sehemu halisia walikotoka, kweli tunapowapata tunawarudisha makwao na kuweza kuwaendeleza katika mahitaji yao muhimu, hasa mahitaji yao ya kielimu zaidi.